Playlist ni show kali ya weekend. Ni show kali ya weekend inayowashusha mastaa kibao kibao, kuchagua ngoma tano kali wanazozikubali. Ni kila Jumamosi saa 6 hadi saa 8 mchana kupitia frequency ya 101.5 Times FM. Karibu kwenye show kubwa kubwa ya weekend. Ya weekend. It's all about music. It's all about music. It's all about music. It's all about music.
Yeah. Ah. Yeah. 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 Yeah.
Eh.
Yeah. Back from roots, ngome ikaoda kila siku na provide like a decoder. I'm clean, smart, black and white, huwezi follow my steps kila siku na change side. I've been rock toka enzi zile msela mpaka leo, shida zote kapuni bado bachela na saka hela force king kama fela hala kwa wanangu wote mlioko jela na hela ngoma itambae wape kigoda wakae wanashindwana na ukweli wakiruka msishangae shimi shimi ya shimi ye shimi yo bado chini star chini so commando hawaniwezi na flow stage back na control kama ngasa na serereka wanaokaba wana blow I'm about a dollar janja sio fala imara imejitosha kuongoza msafara loot kila siku jasho mchana usiku haters wana hate but man ndio kisu visu vya ubutu bado mambo iko huku wanaongea hawajawahi kata ng'ombe labda kuku.
Shimmy yo. Do. Eh. Pala. Pala. Siku. Kitu. Eh. Hey. You already know, hey? I say Chidi Benz, Chidi, Chi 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 Chidi.
Veins, veins,
I say Chidi, Chidi, Chi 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 Chidi.
veins, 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 veins. Yeah, a Chidi Benz in the building.
You already know, huh?
Yeah. Ala ndani ya kara balaa juu ya balaa, nyuma mbali mbele mbali, nipo kati ya mtaa na bado sikati tamaa. Mimi ndo yule shujaa, so najua wapi na kanyaga wapi na kataa. Naomba dua na nabaki najua na nauchubua akili kichwani barabarani, kama niko tua maisha yote nayajua, kumchojoa na kavua kukojoa orebodo orebongoa naona huwa najua mani pesa na zinavyotesa na zinavyokupa rabu bao kipeta na zinavyokupa swing na swing kanesa na zinavyokupa mwana ushaushakeja wetekea kaja mdomo wako nachongea.
Ah. We're having so much fun out here. We're having so much fun out here.
Yeah.
Chidi, how about I pray this one? Let's do this.
Yeah.
Hey.
Yeah. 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 Still rocking, still popping, wanaota wanipate na kunywa chai na mkate.
He rocking.
Rafen fani kama Mr Bean asubuhi na mapema nishateka OC now. Money machine so fresh so clean na siwezi kusahau home full this spring. I'm right here nikisema wanasikia kona zote got love and the name familiar. Since day one, I'm that one, big like pun, stand like a man. Jose Mourinho champ of the champion, maneno yangu muungano make peeps kuwa one. Fresh from nowhere, chief commander where they hate now wajui hata wapi imetokea. DARES Salam kama snitch and still with the best. Una moja fest tuskira test no na push to token game kama chess. Yeah.
Yeah, we're having so much fun out here. So much fun out here. Boys and girls, ladies and gentlemen, we're having Chidi Benz.
Niambie, niambie, niambie inakuwaje?
Ilala, kama kawa. Karibu kwenye show la kibabe, show la kikubwa. The playlist is going down.
Asante sana Playlenga.
Play Lenga. LilOmmy, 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 LilOmmy.
Niambie.
Alright, ya kinyama sana hiyo. So boys and girls, ladies and gentlemen, kama una swali drop kwenye 0762812406. Hit me up on Instagram, Facebook na Twitter. Natumia LILOMMY, Lil Ommy, at Times FM TZ. Times FM TZ. Pia unaweza kaenda katika website www.timesfm.co.tz kwa update kibao za Chidi Benz na mastaa kibao. So Chidi, inabidi tuanze kwanza kusikia ngoma tano ambazo Chidi Benz anazikubali. Ya kwanza ni ipi na kwa nini, then tuje kupiga mastori kibao kwenye zile ngoma ambazo Chidi Benz akiwa kitaa, akiwa yuko na wana, akiwa yuko na cruise hivi around kwenye simu yake hivi. Sometimes inaweza zikawa hata ringtone zake. Hizi ndo zile ngoma tano ambazo Chidi Benz anazielewa kinyama. Ni ngoma gani?
Nizitaje zote tano ama moja moja, alafu nagonga hapo?
Moja moja kwanza unaanza. Yeah. Tunagonga kwanza, tunaipiga, tunagonga.
Si nichague ipi ianze, si ipi ianze hapa, balaa balaa balaa.
Yazi. Bala, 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 bala.
Anyway, na uchagua ianze inabidi niongelee ama inapiga tu.
Yeah. Inabidi uiongelee kwa nini mzee unaikubali hiyo ngoma.
Tilit tilit tik tilit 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 tilit. Ya, piga piga makofi.
Oh yeah?
Ya, unajua kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu unajua sisi artist, wasanii au vipi? Eh? Kila mtu kwenye show ana utaratibu mmoja kwamba anajua hata kama tuko wasanii 20, anajua leo hapa kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani watapiga ngoma zao zote, lakini mimi nitakuja msumari wangu nitapiga Dar es Salaam stand up na huwa sasa profesa, yani yeye yani hata iwe vipi yani katika yeye katika yani ketekea kusema kwamba nitapiga hiyo ndo ya mwisho, yani itapokuwa hiyo ndo najua nimeua au vipi, ndo hiyo.
Yeah. Watakaa. Oh yeah. Guys, piga makofi kwa Chid Benz.
Yeah.
Hii ni fani iliyo muhimu, tucheze kwa kutamba, lakini kamba cheza mbali na watoto wanaopenda kujigamba.
Imenikuna.
Yeah, ni changamoto kwa vinabo na wajanja mliopo ndani ya fani. Kaa chini tafakari, kipi tunafanya wakongwe wa zamani, wakubwa na watoto, wake kwa waume, ndani ya nyumba. Say hello, hello. Rusha mikono juu na tuimbe kwa furaha kwa pamoja. Here we go. To the hip to the hop, yo mambo swadakta, hakuna wa kuzuia. HBC, DJP, Saucy B, kinapotandika zuria. Okay, mpende ya kupendaye, mbusu wa kupendaye, tapeli achana naye. Chuna booze, ehe, akitaka vingine mwambie njoo baadaye. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Ranking, piga makofi. One Love, piga makofi. John Dilinga, piga makofi. Na maana piga makofi tafadhali. Young Millionaire, piga makofi. DJ Eddie, piga makofi. HBC, piga makofi. Na maana piga makofi tafadhali.
Kutoka kiwanda cha muziki pale K Nyama, Dar es Salaam, anapatikana mpishi mmoja hodari P Funk Alfani Majani. Bongo Records ilitengenezwa Piga Makofi ya Professor Jay akiwa na wanaye time hiyo hapo, alafu humu ndani ametajwa majina ya mastaa kibao.
Yeah. Yeah. Yeah.
According to Chid Benz, ndio ile ngoma ambayo Jay anasikilizia hivi. Chid Benz, nilikuwa nimeacha swali kwamba Chiku K uliamua kumpa kama shout out kulivyosema mwenyewe kwenye ile ngoma ulivyosema after me hakuna anayemweza Chiku kwa kuchana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Najua umekuwepo kama ulivyosema, you've been around, haukuwepo eti yani kwamba haupo kiivo.
Yeah. Yeah.
So najua industry pia umekuwa unaisikilizia kiaina.
Yeah.
Unafikiri nafasi ya Chiku K kwa marapa wa kike ambao wanachana right now, nani unafikiri labda anaweza kakalisha hivi au akawa yuko sawa?
I don't know kwa sababu yani sijasikia ngoma gani ya rapa wa kike kwa sasa hivi. But sitaki kumfananisha na wasichana wengine pia, lakini yeye kama yeye anajiweza yuko sawa.
Alright.
Akifanya ngoma kali, ngoma nzuri na kweli ikapata nafasi promotion nzuri, ni vibaya sana.
Yeah, inakuwa iko sawa.
Yeah. DJ Ome, DJ Ome, DJ Ome, you know me, man. Ain't Chidi Benz, Dilly Ome, you know me, we be big boss Kwembe. Yeah, tunachana vile kama wembe, kama tena lembe, kama tena lembe, cheza mbele, cheza simama mbele, na wanegele, na sele bele, na piga misele, na gweregele, na kasha kisha shangilia, piga gele gele. Ha, na misele zunguka kama misele, ha, twende huku kama king of the sele.
He.
Yeah, na Chidi Benz, na Chidi Benga, tuko hapa tunacheza na tunapenga mpaka mwisho wa kiwanja na mwisho penga, na refa atapiga kipenga na chenga na enga na
Eh. Eh. Na utapenda.
enga kwenye kamasi na penga kichef chef kidef def kidef def na wakilisha kama jam with the def def jam def dem jeff the def def michano mikali mistari habari na kambali kambali.
You already know, huh?
Yeah.
Yeah, we having Chidi Benz kwenye show la kibabe, the playlist, boys and girls, ladies and gentlemen. I done told you, nilikwambia tukirudi kuna swali fulani vile kichokozi namuuliza Chidi Benz kwenye akaunti yake ya Instagram Chidi Benz ambayo inakaribia kuwa na watu kama 70,000 hivi, 70K, ikiwa na post kama 27 au 28, amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni
Yeah. Gani hilo? Yeah.
Amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni Babu Tale. Why?
Mbona kila mtu anakuwa na tatizo la hilo? Mtu mmoko tu.
Mtu mmoko tu. Watu wengine ni shy, sio?
Bwana. Afu ina watu 70 na ina posti 10 na ngapi?
27.
Lakini na mtu 70. Sasa ikiwa na posti 100 inakuwaje?
Yeah.
Anyway, shout out kwa Babu Tale, unajua sasa hivi yuko zake Mtoni, yuko na Diamond, ndio anajaribu kuangalia mambo mawili matatu ya show na nini. Lakini yani Tale unajua yani Tale ni Tale tu yani, unaelewa?
Yeah.
Mimi naomba ibaki kama history kwamba hata siku tukiwa hatupo ibakie kwamba ni Chidi alisema Tale ni Tale.
Yeah.
Yani the way yeye ambavyo anakaa na mimi, anaongea na mimi, anapanga na mimi, ananielekeza na nini kwa sasa hivi na tunavyovumiliana na jinsi mambo yanavyokwenda, man, Tale ni Tale, unajua. So yani kuna muunganiko fulani ambao kautengeneza unasababisha niwe na serikali ambayo iko more powerful now, umeelewa?
Yeah.
Umeona kwa mfano kama hivi niko na Kwembe, umeelewa? Yani kwamba yani boss Kwembe anahakikisha kwamba nakwenda kila mahali nakotakiwa kwenda na kufika na kufanya kila ambacho natakiwa kufika.
Yeah.
Kama Tale hayuko, Tale anaweza akawepo pia na akasema tu bwana cha kufanyika ni hiki na hiki na hiki na hiki, umeelewa?
Yeah.
So yani ni mtu ambaye namuona ana nia yani mimi nasema gani kwamba anajipendekeza yani, umeelewa? Ni mtu ambaye anajipendekeza kwangu, umeelewa? Sio yani kwamba yani unajua yani unaona sasa huyu jamaa yani anajipendekeza, umeelewa?
Tale anajipendekeza kwa Chidi Benz. Yeah.
Kwa hiyo ina maana mimi Chidi natakiwa kuwa mjinga chini yake, ushanielewa?
Yeah.
Kwa sababu haiwezekani yeye anajipendekeza na maisha yake na vitu vyake na mambo yake na unajua sio ndugu yake sio nani, umeelewa? So mimi natakiwa kumbe lazima niwe chini yake, yani kwamba niheshimu ile hali, afu yeye nimweke juu, afu nibadilishe ile kujipendekeza kuwa kama ni msaada kutoka kwa msamaria mwema, umeelewa?
Oh yeah. I like that.
That's it. Yeah.
So nataka kuniambia kwamba umesign na Babu Tale kwa sababu niliwahi kupiga story, alikuja hapa hapa Babu Tale kwenye show ya Kibabe The Playlist, sisi ndio show ya Mastaa sasa. Tale akaniambia kwamba ukikubali mtafanya naye kazi, ila ukikataa basi yeye atakuwa kashafanya msaada wake wa kukupeleka kule Sober House, mara baada ya hapo mtaachana.
Huwezi amini mpaka sasa hivi ninavyo estimate kwamba Tale anaweza kuwa ametumia kama milioni kama 45, 50, 60.
Kuwekeza kwa Chidi Benz.
Sio kuwekeza, unajua kuna kuwekeza na vitu ambavyo vimefanyika tayari. Mpaka sasa hivi vile vitu viwili vitatu vya hapa na hapa, papa, hapa, nenda kule, nenda hapa, leguge, yani inaweza kufika milioni 5, 40, 50.
Yeah.
Lakini sijasaini wala nini mshikaji wangu.
Oh yeah? Vipi sasa ni aje?
Yani kwamba ni yani kwamba ni Tale, yani anachokifanya ni kwamba anaonyesha kwamba nia yangu mimi hata sio lazima mpaka tukabane kwa swala la hela.
Chidi uje zaidi, uje zaidi.
Nia yangu wewe uwe sawa, uwe okay, uwe poa. Kwa hiyo ina maana mimi sijasign, lakini nachukulia kwamba yani yeye aone kwamba yani kusign inawezekana nikasign ukaniletea mkataba wa miaka 2.
Oh yeah.
But mimi sana naishi na wewe kabisa.
It's kama family fulani hivi.
Yani kama family, sio kama ni family kabisa.
Yeah.
Kwa sababu hata sasa hivi nakaa kwake, unajua, umeelewa?
Yeah. Oh yeah?
Nakaa kwa Boss Kwembe ambao yani bado niko kwao, umeelewa?
Yeah.
So yani sio mambo ya mkataba afu niandike miaka 3 mwisho. Mimi na wewe, it's a family. Kwa hiyo hata ukija mkataba labda niletee mkataba andike miaka 20, umeelewa? Mambo haina maana, umeelewa?
I feel you, Chidi Benz, I feel you, I feel you. Tale aliniambia hivi wakati napiga naye story hapa kwenye The Playlist, wakati huko Sober House ulikuwa unachora mistari kule. Kuna ngoma ulikuwa unaziandika.
Sana.
Unataka kuniambia hii chuma pia uliichora huko?
Hapana. Kule niliandika nyimbo nyingi sana alafu ziko conscious. Kwa hiyo nyingi ambazo nimeziandika zipo kwenye buku. Zinahitaji muda wa kwenda studio na kutumbukiza moja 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 moja.
Yeah.
Lakini nao nilikuwa nahitaji kitu ambacho tofauti na mambo kuzungumzia mambo ya soba, tofauti na kuzungumzia mambo ya sijui nini, tofauti na hayo mambo. Yaani sasa hivi ninachokifanya nakimbia kuongelea hayo mambo hayo. Nakimbia, sitaki kabisa yawepo yani. Yaani iwe kama imesahaulika, umeelewa?
Yeah.
So hata ninapokuwa na Boss Kwembe, yani sio vitu ambavyo tunaviongea, yani kwamba bwana unajua yale ulivyokuwa vile ulikuwa tunapiga story.
Imekuwa kikazi zaidi.
Na tunaongea vitu vingine tofauti.
Oh yeah.
Yeah.
Anasema hivi, muulize Chidi Benz msanii gani wa Bongo anamkubali. Huyu ni Polo kutoka Lupunga.
Lu? Sasa inabidi labda angesema namkubali kwenye sehemu gani, unajua? Yani kwamba na gani, yani bongo, yani, yeah, yani kama bongo flavor, yani anayefanya hip hop, unamkubali mwenye maendeleo, unajua unamkubali.
Ameliacha general sana swali ya. Yeah. Yeah. Angeweka categories. Yeah.
Yeah, you know.
So tufanye kama ni rapper gani?
Rapper, marapa wako wengi eh? Lakini Nimetoka kusema sasa hivi kwamba hapa Kibla au vipi bwana?
Juma Nature
Yeah, amenitumia message fulani, yani just message ya kifamilia yani, umeelewa?
anasikiliza right now.
Kwa sababu mimi na Juma tunaitana uncle, yani mimi namuita yeye uncle, yeye anaita mimi uncle, unaona?
Oh yeah.
Kwa like, mtu kama Juma unajua huwezi kusema muweke kwenye upande wa marapa bora, lakini the way jinsi mziki wake anavyofanya na alikotoka mpaka aliko leo ni rapa tayari ambaye unaweza kumzungumzia kwa sababu ameweza kuhandle, unajua mpaka kesho, unajua Juma anapiga show karibia kila weekend, unaona, na hiyo na kila weekend, yani nielewe mimi,
Yeah. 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 Yeah, kutoka way back. Yeah. Na hajatoa ngoma wala nini. Yeah. Hiyo ni heshima ya legendary.
yani Jumamosi, Jumapili, yani hivyo kila weekend yuko kwenye show. Kwa hiyo hiyo ni is how we keep up, unajua yani, yeah, he's there and he's trying to be real and na vitu vyake, yani kwamba he's doing things, kwa hiyo he's good.
Yeah. Oh yeah.
Haya, marapa wengine Kabaisa, umeona eh?
Ewe Mr. Blue Kabaisa.
Kabaisa ni is my young brother, umeelewa?
Oh yeah.
Yani mimi ni kuna vitu ambavyo I create them for him, unaelewa? Like yo, I blessed you, yani na hivi na hivi na hiki, umeelewa?
Yeah.
So the way he does it nikisikia na I'm happy, umeelewa?
Yeah.
Mfano kama sasa hivi ngoma yake mboga, mimi naita mboga tisa, umeelewa?
Mboga saba.
Yani kama mimi namwambia na vibakuli viwili nimekuja navyo, vingine nimeongezea, umeelewa?
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo yani anavyofanya nakubali pia, umeona? Mwingine alikuwa ni marehemu Langa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Langa. Yeah.
Mwalimu Langa alikuwa ni mkali sana, unajua, wa kutengeneza.
Mkali sana wa kutengeneza.
Wa kutengeneza, umeelewa? Alafu kulikuwa kuna marehemu Albert Mangwair, umeona? Albert alikuwa mkali, akiamua kuchana anaweza kuchana vizuri, akiamua kuandika anaweza kuandika vizuri, umeelewa?
Yeah.
So yani hivyo, sijui jamaa, nafikiri jamaa atakuwa amenielewa kidogo.
Na kisha kusoma.
Kuna Professor Jay, yani Prof kwamba akikaa sehemu aandike, yani yule jamaa kwamba akisema akae amue aandike, sijui ana matatizo gani kichwani.
Prof Jeezy. Yeah.
Yani sijui waga nawaza ana matatizo gani yani.
Akiamua kuandika.
Ai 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 ai.
Yeah.
Prof akae hivi aseme amue kuandika kitu. Ai, Prof ni hatari wewe.
Au sio?
Ah, Prof hatari.
So yeah, utakuwa umeshamsoma, amekupa ile category na mchanganyiko wa kila msanii the way anavyomkubali na sifa zake, yeah. Oh yeah, umemzungumzia Blue Baisa.
Usiende mbali.
Nilikuwa naye kwenye the playlist kama wiki mbili hivi na nikamuuliza swali fulani hivi, akajaa Blue akasema like nyinyi ni watu ambao mlikuwa sio mlikuwa mko karibu sana, na moja kati ya watu ambao alikuwa akiongea sana alikuwa ni wewe, unajua. Na time fulani hivi Blue aliniambia hapa kwamba hakukuacha muda wote, na kuna story ambazo alikuwa anakupa mpaka ikafika wakati fulani zikawa zinakugusa sana, yani anakuambia ile maneno ya moyoni sana. Tell me relationship yako wewe na Blue, yali tuambie kwa upande wake, wewe kwa upande wako ikoje?
Yani unajua kwenye game mi kuna wasanii ambao wao wananiita mimi brother, umeelewa?
Oh yeah.
Kwenye hii game kuna artist ambao wananiita mimi brother, umeelewa?
Wana ku respect. Yeah.
Kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Kabaisa, kuna wengi, umeelewa? Wananiita mimi brother, umeelewa?
Yeah.
But sasa wao wenyewe wanakoga wanajiulizaga kwamba yani yupi ni mdogo wake namba moja brother, umeelewa?
Oh.
Leo nilikuwa namwambia Boss Kwembe leo tu njiani, nimwambia wote ni wadogo zangu, but whoever knows me yani, best and vizuri anajua kwamba yani ni Kabaisa, umeelewa?
Yeah.
Na he doesn't mean kwamba hao wengine sio wadogo zake, ni wadogo zangu yani for real, for real.
Yeah.
But Kabaisa yani ndio maana nimekwambia I create something, yani kuna vitu nime create for him and like nimemvalisha, umeelewa? Like if me sipo, I know he's there, umeelewa? He's doing it, kwamba I'm not in the game but he's there, he's keeping it, yeah, he's doing it.
Yeah. Yeah. Doing it.
Kwamba na mimi naweza kusema kwamba if mimi siko around kwenye game, but Kabaisa yuko hapo na anazidi kuwafanya watu waone kwamba mimi ndo na run, umeelewa?
Yeah. Yeah.
That means Chid is still running, umeelewa?
Yes.
Sijui sio, unaelewa mwanangu?
Yeah, nakupata.
Na yeye kuzungumzia kuhusu kwamba alikuwa aniachi, ni kweli katika watu wote in this world, yani sio Tanzania, katika hii dunia ambaye kweli hajaniacha ni yeye. So kicho kwa kinafanyika ni kwamba mimi nilikuwa nikihitaji, mfano nahitaji pesa, nahitaji nini, nishatafuta kote, nishashindwa, naluka kwake. Mimi nataka hela. Eh bana, mimi nataka bana, mimi sijui, tutabishana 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 tutabishana, lakini dakika ya mwisho pa Au vipi?
Anatisha.
Nasikia titi, najua kitu na box.
Eh, kitu na box, yeah.
Umeelewa sijui, nikitekenya nini nenda nafanya mambo yangu, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani ila tukikutana naye hivi sasa anaweza kaongea mpaka kaonalia. Hicho ndio kilichokuwa kinaniboa.
Mm.
Sasa naomba mbona tushakutana mwezi uliopita ukaongea ukaongea nikakusikiliza ukaongea ukaongea. Leo tu tunakutana unaongea tena like mpaka machozi ni nini sasa? Ushaongea, nishakwambia nafanyia kazi. Kila ulichokiongea na kusikiliza nafanyia kazi.
Mm.
So relax. Lakini ataongea hapo masaa 3. Sisi tunamuitaga kibabu unajua.
Eh, kibabu eh?
Ataongea hapo masaa 3 unajua. So alikuwa yani anaongea anaongea kila siku kweli. Hivyo alivyosema kwamba alikuwa anaongea kila siku ananipa story.
Mm.
Kweli alikuwa ananipa story kila siku, umeelewa?
Yeah.
Mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa nakatisha mtaani hivi Ilala, niko mbio hivi.
Mm.
Alafu mimi sijui kama yeye yupo katika hiyo street.
Yeah.
Sasa nikafika sehemu nimesimama hivi nataka kama kumwangalia kumuongelesha jamaa, kumbe kuna gari imepaki, yeye kakaa kwenye ile gari, yani kaegemea hivi.
Eh. Eh.
Mimi nacheki na Heri, kwa sababu namuitaga Heri, Heri akaniambia vipi kakaangu?
Eh.
Nikamwambia poa, vipi? Akaniambia poa. Akaniangalia akaniambia vipi fresh? Nikamwambia fresh. Sasa mimi niko hayo, unajua, nikamwambia niko fresh vipi?
Mm.
Akaniambia fresh. Nikamwambia mbona uko hivyo? Akaniambia da, umepungua sana unajua hilo.
Mm.
Nikajicheki, nikamwambia akaniambia umepungua sana.
Yeah.
Nikamwambia da, sijui la, no, mimi naona kawaida.
Mm.
Akaniambia basi jua umepungua sana.
Mm.
Ukitaka mdogo wako nisiwe naumia na nalia lia ovyo, jaribu kuwa sawa.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Nikamwambia haina noma.
Yeah.
Pale kajikata, uelewa?
Yeah.
Yaani nafika nyumbani nakutana na message kutoka kwake kama gazeti.
Gazeti.
Unajua?
Eh.
So yani siwezi sema uongo yani kwamba hata kesho.
He's always there for you.
Yeah man, he's there for me and he's my young brother. I respect him man. I salute him man a lot. Like, you know, like I'm there for him too, you know.
Oh yeah. Brothers.
Whatever he needs man, I provide, unajua.
Yeah.
So yani sina maneno naye, unaelewa?
Oh yeah.
Yani he is my brother.
Oh yeah.
Unaelewa? Wote ni brothers. Kwa sababu hata Diamond, umeelewa? Kuna vitu kibao kashafanya, unaelewa?
Mm.
Vitu kibao. Alikiba, yani vitu kibao ameshafanya.
Kuhusiana na wewe, Diamond, what did he do?
He paid in a hospital, he paid the money kama 27 hivi, kama 27, 25.
Million.
Yeah, I think kama 25, 27.
Yeah.
Yeah, I'll make sure with the doctor, Dr. Stan, then I'll let you know.
Mm.
I think it's like 20 something.
Yeah.
Yeah, he paid for the hospital for me, you know, like for the checkup.
Mm. Yeah. Yeah.
You know, this thing, you know?
Mm.
Yeah.
So yeah, just like that.
So like, yeah, and he did it like 2 times, 3 times.
Oh, 2 times, 3 times hivi nini hivyo.
Mpaka ikafikia time sasa akakuwa nakasirika, you know?
Mm.
Yeah, no matter at this time and he's happy. Unajua, I'm there at WCB doing my thing, recording songs and nini, and he's happy.
Yeah. Yeah.
Brother, fanya hivi, fanya hivi, let's do this, you know.
Anafurahi nini ile.
So yeah, man.
I feel you. I feel you and I feel them.
Yeah, man. Yeah, man.
Kinyama sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, we have Chidi Benz, King Kong, Ilala. Huyu ndio yule msanii ambaye sauti yake ya mamlaka, sauti ya authority. Ukisikia tu ana haja kujitambulisha, unajua this is Chidi Benz talking right now.
Unajua nondo.
Ni Nonto. So Chidi, right now unaenda unabonyeza mdundo gani tena mwingine kwenye show la kibabe The Playlist, tuje kupiga mastori kibao.
Mimi nafikiria nipigie kwa sababu nasikia kwenye background, nasikia, yeah, yani inabidi unipigie tu.
Eh. Aya.
Yeah. Yani unajua kwa nini?
Unamfeel sana jamaa.
No, unajua kwa nini?
Eh.
Yani beat ipo ina feeling, yani inanifanyaga nitulie, yani unaelewa?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nataka watu wanaosikiliza na wao niwarudishe nyuma, afu niwaambie kwamba msikilizeni wimbo vizuri leo, umeelewa?
Oh yeah.
Yani una feeling moja ni shy yani.
I feel you.
Yeah.
Everywhere I go, they point at me. Everything I do, they know it's me. I'm so famous, famous. I'm so famous, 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 famous.
He.
Wangekimbia huko.
He.
Wangekimbia.
Wakikimbia pa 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 wamekaa Chuma.
Ah, we. Chuma tena.
Eh bana, Chidi Benz, hivi Chuma ni jina au ni nini yani?
Mashabiki walitunga tu hiyo.
Eh.
Ilianza tu automatically.
Oh yeah. Ah. Sina umeamua kuitumia kama AKA yako.
Yeah.
So sio kwamba ni kama vile jina ambalo uliamua kulitoa kwenye moja ya majina yako.
No, yani mimi tu mwenyewe niliwahi kuandika siku moja kwenye page yangu Chuma.
Yeah.
Basi.
Bas.
Sikusema sio nini nini, niliandika tu, nilifikiria nikajiona ya mia iseni chuma, umeelewa? Vitu ambavyo nimepitia afu kila siku kila siku hadi watu wanaona kabisa kwamba Chidi vitu vinavyopita. Lakini baadaye I'm still strong, I'm still there, umeelewa?
Yeah. Chuma.
Kwa hiyo nikaji chuma.
Chuma, alright? Na ndio maana imekuwa comeback ya ngoma yako pia Chuma.
Yeah, hadi kwamba man kupitia hiyo, yani kwa sababu kuna kipindi ilifika kuna watu walikuwa wanasema Chidi huyu yani wa leo wa kesho.
Yeah. Wale wa kesho nimeshakusoma kwamba yani hautakuwa na muda mrefu kihivyo.
Nakufa.
Wewe unasepa, una danji, hauna muda mrefu.
Simple hivyo. Afu sasa ta nimerudi tena.
Yeah. Chuma.
Chuma.
Nimependa hiyo title. So hii ndo maana ya ngoma yako pia inaitwa Chuma. I like that. So nilikuwa sijaisoma hiyo. Waleo wa kesho, but Chuma is still there. I like that. Chidi, ulikuwa na style fulani hivi ya kunyoa para, kunyoa dongo na nini. This time nimeona zile picha zako.
Na kipanki.
Na kipanki. Umenisoma sijui. Imekuwaje kwaje? Kwa nini umeamua kuchange style?
WCB huko ndio mambo yao hayo.
Hey. Hey, kabidi.
Nilienda na nywele zangu fresh nini, nataka ninyoe mwenyewe na vile ninavyonyoa kama mimi, wakaniambia "Ah, hapana hapana, ngoja kila kitu utafanyiwa, wewe tulia, kaa kwenye kiti hapo."
Hey.
Kwani mtakufanyaje? Wakaniambia kaa hapa, sisi tutakutengeneza kila kitu. Kaletwa makopo pale, manini, mavitana, machanuo, manini, watu wakaanza kushughulika na kichwa.
So hata ulikuwa hujui.
Kiu msafi we.
Q-boy msa.
Akaanza kufanya mambo yake pa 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 pa, ikaja nikatokea vile.
Ukaipenda pia.
Yani nikaipenda Afrika, una kwamba hapa si niko wasafi, wacha na mimi nisafishike.
Ukaona fresh, umeroll nayo. Alright, Chidi. Kuna story niliwahi kupiga story na jamaa mmoja hivi. Akawa ananiambia, unajua zile sometime umekaa hivi na washikaji nini. Akawa anatoa mtazamo wake. Akasema yeye bado anaamini Chidi Benz ni rapa mkali sana.
Of course.
Na nikamwambia unachokisema kiko sawa.
Of course.
Lakini akanidokeza, akaniambia eti kuna marapa ambao walitengenezwa, na hii anasema aliwahi kukusikia wewe ukisema walitengenezwa ili waje kuichukua position ya Chidi Benz. Au marapa ni kweli walitengenezwa waje kuichukua position ya Chidi Benz?
Yeah, hiyo niliongea nafikiri juzi, si jana, but hata leo Boss Kwembe amenikataza nisiongelee hiyo kwa sababu imeleta maneno tofauti na imeleta maana tofauti. Mimi kusema kwamba kuna marapa walitengenezwa si kosa. Ni kweli kuna rappers wametengenezwa. Then mimi kutaja mtu fulani au rapa fulani au rapa fulani, then watu wakatokea wasema huyu anajifananisha na fulani huyu. Huyu mimi unanifananisha na nani mimi? Au mashabiki, it's okay, lazima mashabiki wawepo, mashabiki wa fulani wa fulani wa fulani, but mimi au mashabiki wa huyo fulani wananifananisha vipi mimi na huyo msanii wao?
Chidi Benz.
Mimi tuongee ukweli, wacha si mambo ya si Chidi si alikuwa anafanyaga nini, si alikuwa anafanya, alikuwa na tuache hiyo. Mimi unanifananisha na nani kiukweli? Mimi I respect wakina professor, wakina nani, wakina balozi, wakina nani, I respect them, umeelewa?
Yeah. Kina Dollar Soul, yeah.
Yeah, I respect them, but unaniongelea mimi as a rapper na rapa wako wewe unayemshabikia na unakaa kabisa unasema yule anaongea nini, kaishiwa yule, naona vitu si bado viko kichwani, si yule anajifananisha yule na si na mimi as ukweli kabisa unakaa unanifananisha kuhusu kurap, yani unaongelea kuchana ama unaongelea nini? Unaongelea maisha tulofanya, maisha tulofanya. Yeah, kuna marapa wengine hata sigara hawavuti, hata pombe hawanywi, umeelewa?
Yeah.
Wako clean as a whistle, umeelewa?
Yeah.
But unaongelea kuchana ama unaongelea nini? Unaongelea shida zangu na maisha yangu niliyofanya ama unaongelea kuchana? Unanifananisha na nani mimi? Mimi mwenye tuzo 5 ambaye hakuna rapper mwenye nazo, na sijakuwa kwenye mziki si miaka 6 si 5, but I've got 5 awards the best hip hop artist ambazo hakuna artist yoyote wa bongo anayechana nazo.
Yeah. Still there. Yeah.
Nobody.
Haijavunjwa hiyo record.
Hakuna mwenye nazo.
Yeah.
Mimi nazo 5. You know what I'm saying?
Yeah, I feel it.
Waliokuwa nazo ni ana moja, ana mbili.
Yeah.
Ana moja, Si kwanza hata mwenye mbili sijui nani, sijui, you see, but mimi na tano, si umeelewa?
Mpaka kucheki ma records huko nini. Yeah. Yeah.
Then nimefanya collab ngoma kibao, yani mpaka leo sijafanya mziki mara kama miaka 4 5, but unataka kuniambia kuna mtu ananifikia mpaka leo kufanya ngoma nyingi?
Hits kibao.
Tuongee ukweli.
Tumepiga story hapa na washikaji uliwasikia wale kutoka mtaani, bado wanaamini nafasi ya Chid Benz bado ipo.
Kuna mtu alirekodi ngoma zangu akaniwekea kwenye flash, zilifika ngoma 392.
Eh bana.
Hizo ni collab tu, acha zangu 92.
392. Almost 400.
Sio akina Pisu wale nani, wale huko Kampala huko kina Nameless nani nani huko kina Mwasito kina nani kina nani, yani Unity nani hivyo zilifika hizo 392.
Kina nonini huko, kina nani eh. Yeah. Kina P Unit wale nani.
Sasa unataka kunifananisha na rapper gani? Nimefanya muziki na kina JD wanaimba, kina Stara, kina nani, kina DC, kuna marapa kina Jay Moe, kina nani, napiga miwa, napiga nafanya na wadogo zangu kina Nikki Mbishi, kina nani, nikichana na pasuka na pasuka kweli kweli, na yani for fun, sishindani na mtu, for fun the way, yeah, for fun.
Yeah. Sishindani koza kuna anayeweza kushindana, sipigani koza kuna anayeweza kupigana.
Yani sasa mimi sasa unanifananisha na nani?
Yeah.
Kwa sababu by the way kila mtu lazima ajisifie, si ndio? But sasa mimi sijisifii, nasema unanifananisha na rapper gani?
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Kiukweli kabisa, uko serious kabisa. Kwa sababu siongelee kwamba yule alikuwa anavuta si no.
Tunazungumzia rap, tunazungumzia muziki sio?
Kuhusu kuchana, yani mwite rapa wako, msimamishe hapa, muulize unasemaje kuhusu kuchana wewe na mjomba.
Hapa. I like that, I like that, I like that. All right, right about now tunabonyeza ngoma gani tena ingine Chid Benz kwenye the playlist, then my story yaendelee.
Sasa hivi inabidi upige hao.
How?
Yeah.
Ile ya Mwasit ile.
Yeah, kwa sababu ndio kolabo bora. Umeelewa eh?
Yeah.
Ilishinda, sio ilishinda, tulishinda Mombasa huko awards fulani zinaitwa Zumari.
Zumari, yeah.
East Africa zinafanyika, Afrika Mashariki, kolabo bora.
Yeah.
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 Alafu ndio wimbo ambao Mwasit yani alitoka nao na anakula nao mpaka leo.
Oh yeah.
Yeah.
Wanasema ya watu yako yanawashinda.
Mwasiti na Chidi wanoknok wa kusema mabaya, wana top top mdomoni wanatema fire, wanatuunguza hawafai. Usipende cheka nao, usiwape hata hai, usipende kula nao hata ikiwa chips dry, sijali, wacha waseme atapita. Mimi nakula good times, ikiisha naongeza, wanabana sina time, bidi nazidi kuongeza. Hivi nani alisema maneno anaua na nani ambaye alizaliwa najua? Napiga dili nafanya mishemishe, mtoto wa mjini ukiona nipishe, sitaki karaa, wacha nsababishe, twakilishe, usibishe, so niache tu ninjoy na mabuba, sinigande msitugande mkafanana na ruba.
LilOmmy on Times 100.5 FM.
Tambwe.
The Playlist.
Ah, Chidi ya maswali ya kichokozi sana.
Wanavimba nini? Nani huyo?
Anasema anamzungumziaje Joh Makini kwa sasa?
Oh yeah.
Kozi alisikika kwenye dararara dararara dararara, eti mwanamuziki aliyetengenezwa tu. Yani he is fake, ni kweli?
Yeah, sasa yani hiyo ni kati ya hizo ambazo nimeambiwa nisiziongelee kwa sababu watu walichukua tofauti, unanielewa?
Na ipo hapa Instagram.
Yeah, watu walichukua tofauti. Naomba watu waelewe kitu kimoja, maybe kupitia hii labda niweke sawa.
Yes.
Sijasema Joh Makini ametengenezwa, unajua? Ila nimesema kuna wasanii ambao wametengenezwa, umeelewa?
Yeah. Yeah.
So hata vile vile hata kama na yeye pia ametengenezwa, ni kwamba ametengenezwa kweli because yeye pia anafanya, but kuna watu wanaosupport na wanatia nguvu pale kwa ajili ya kumtengeneza, because hata mimi pia nimetengenezwa, umeelewa? Si kama mimi sijatengenezwa. Hapa mimi niko na Kwembe, that means Kwembe ananitengeneza pia, si ndio maana yake?
Yeah.
Kwa hiyo pia na yeye ana watu wake ambao wanamtengeneza, na sio kosa, but kuna artist ambao wametengenezwa kwa ajili ya kutengenezwa wawe kwenye game, wawe kwenye huu mzunguko.
Wakave sehemu mbili tatu, umeelewa?
Yeah.
Na wana management zao ambazo wanawasimamia, yani umeelewa?
Well, wanawapush.
So hizo management haziwezi kuruhusu au kupenda au kutaka hii management ya huko ya Kwembe na Chidi na Tale iwe pale kikawaida, yani in a business wise kawaida, kwa sababu anajua Chidi akiwa pale ataharibu, kwa sababu Chidi ana mafans wengi sana, ana mafans wa kike na mafans watoto na mafans watu wazima, na atakuwa pale ataharibu mzunguko, umeelewa?
Mtavutana.
So ni ushindani, si kama ni kitu kibaya. Sasa watu wameanza, oh, huyu anaongea nini? Huyu anaweza kujifananisha na Joh Makini. Huwezi kujifananisha mimi na Joh Makini, by the way. Nikisema niongelee like ukweli, as kama hapa akae hichi kiti cha next hapa akae yeye Joe, me I respect him as an artist, umeelewa? But mimi at time mimi I'm doing it, yeye alikuwa bado, si umeelewa? Ni kama time ambayo kina Balozi walikuwa wanafanya, mimi nilikuwa bado, but kipindi mimi nafanya yeye alikuwa bado, alikuwa still yuko Arusha. So he came up na nini, akataka kuanza process na nini, katukuta sisi tayari tuna record music, tuna single tayari. Mimi nashinda kwa Lindu kule, yeye anakuja anataka kurekodi, ananiambia, brother, mimi natamani kurekodi hivi na hivi, sipati nafasi. Naambia utakuja utapata nafasi. Mpaka G Record kule anakuja anataka kurekodi, mpaka hajawahi kurekodi mpaka leo G Record kwa sababu kupata nafasi. Alikuja akafanya nafikiri single moja, wanainama sio wanainuka na Roy ile.
Na Roy. Yeah.
Baada sisi tushafanya, so huwezi mshindanisha yeye na mimi. Hauwezi ukasema utushindanishe. But mimi napenda anachokifanya yeye kwa sababu tayari na base na mashabiki wake wanaomwamini na kumkubali. Lakini yeye sidhani kama unaweza kumwambia tu wewe na Chidi mkali nani? Akwambia ni mkali mimi.
Yeah.
As yeye is normal and kukubali, respect ili yeye ku appreciate na kujua kwamba huwezi kujisema wewe mkali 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 kwa kila art, kwa kila mtu. Lazima useme. Hata mimi naweza kusema Prof anaweza kaandika vibaya sana, ni mwandishi mzuri sana, umeelewa? Nature anaweza kafanya hivi, umeelewa? Fulani anaweza kafanya hivi, naweza nikasema hiyo.
Yeah. Na umeshasema hapa leo pia.
Yeah, so yeye pia sio lazima akatae kwa Chidi, kwa sababu anaweza akasema kuhusu Jay Moe, umeona, anaweza akafanya akasema kuhusiana na artist mwingine, lakini if he appreciate, anaweza kusema yeah, by the way I know Chidi man, I respect him kwa vitu ambavyo Chidi he does for me, umeelewa?
Yeah.
Vile vitu ambavyo nimevifanya kwake na respect kwa hilo.
Yeah.
So kuhusu swala la kuchana na ukali ya Chidi, he is the best, umeelewa? Usi umeelewa? Na mimi naweza pia ningesema Joe is good, umeelewa?
Yeah.
Anaweza kutengeneza mziki mzuri, anaweza akachana vizuri, anaweza akafanya show vizuri. That's it. Sijasema mbaya au ana matatizo au sio aliye ndo katengenezwa au sio nini. Like sasa watu wanaanza kuongea vitu, wanaanza kuongea vitu, wanaanza kuongea vitu. So hivyo, umeelewa?
Yeah. I feel ya. I feel ya.
So hivyo, so hivyo.
All right, boys and girls, ladies and gentlemen, tuna dakika chache sana tumalizane na Chid Benz. Right now inabidi tupige ngoma kwanza kutoka kwa Chid Benz, then mastori mengine yaje kuendelea.
Madee.
Right now tunaenda kusikia ngoma gani?
Madee.
Madee. Kwa nini Madee?
Kwa sababu ni ngoma ambayo yani inakubidi ukae. Unajua ngoma nyingi kwenye Bongo Flava ni za kurukaruka, za kusikiliza nini, umeelewa? Lakini hiyo ni ngoma ambayo inabidi u calm down kwanza.
Oh yeah.
Umeelewa? Afu usikilize. Madee alifanya kitu kizuri sana.
Katika huo mdundo.
Yeah.
Hii ni ngoma ambayo ina story fulani mule ndani ambayo Madee inaonekana kwa maelezo yake ambayo niwe kufanya naye the playlist hapa.
Yeah.
Hii ni ile ngoma ambayo ilimuinspire baada ya kukutana na producer wake P Funk Majani, na Majani kuna story akawa anampa, alafu Madee akaamua kuichorea. Na verse ya mwisho ilikuwa ni verse ya Madee mwenyewe kuhusiana na story yake yeye mwenyewe. Isikilize yote Maisha yanachaguliwa na Chid Benz kwenye the playlist, then tunakuja kumaliza na mastori kibao. You already know, eh?
I'll never be the same because of you.
Yeah. Kisema mapenzi kwangu tabaki mlezi, sijitokezi mpaka nione utelezi. Ukiniacha najua unanitesa, kisa sina pesa kutwa nzima ningekesha. Sina zaidi ya kichwa changu ni wewe, iweje wafaidi warukao kama mwewe. Ukiribu wapenzi Mola huwa hapendi, huwezi fananisha chupi clip na singlendi. Pewa sipokonyeki we TV ama deki, hebu jilinde mwenye nimechoka kuwa beki. Napata picha kwenye bedi unavosheki, yani naumia sana mtima unapopigwa jeki. Sometime na kufuru nakosa mpaka uhuru, naona mbele giza, lini nitapata nuru? Asante Mola napumua bila ushuru, ila sishukuru mbona umeniumba kunguru. Swala la mapenzi lina ujuzi wala sifa, haina Nancy Sumari mrembo wa kimataifa. Ninachopenda zaidi kwako ni maarifa, kama warembo fulani Jennifer na Latifa.
Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika. Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha.
Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika.
Imekusisimua, right?
Ay, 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 ay.
Ngoma ya Madee na P-Funk, yote ni maisha.
I
Imebonyezwa na Chidi Benz kwenye show la kibabe The Playlist.
say, I say, I say.
Yeah. Yeah. Chidi, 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 go.
Da. Kama imenihamisha hivi.
Yeah, unajua ina bring back zile memories and stuff.
I say. I say, I say.
Inakukumbusha nini ngoma?
Yani si nisemeje? Yani inanikumbusha kwamba hawa wenzetu tunaokuwa nao hawa, sijui kama huwa wanafikiria inapotokea kwamba yani mmegawanyika.
Yeah. Au mambo yanakuwa sio mambo.
Yani da, yani unafikiria hivi huyu mwenzangu mpenzi wangu Lazizi wa ubani chumba mashallah mlankana godoro kino umekatika na bangaiza vibarua mcheza.
Lazizi wa ubani mchumba, mashallah kweli Mola alikumba. Una kasoro umejazika, kama kiuno unakatika. Mchana usiku.
Sasa yule walazizi wa ubani mwenyewe, yani sijui kama anajua yani pale mambo yanavyokuwa yamesio, yani mambo yanavyokuwa yameharibika, unajua yani pale mambo yanavyoharibika, sijui kama anajua yani kwamba bwana ndugu yangu, mshikaji wangu, mwenzangu, mambo tu yamemharibikia, lakini yote ni maisha yani unajua.
Yeah. Yote ni maisha. Ipo siku yataisha. Oh yeah, all right. Boys and girls, ladies and gentlemen, we're having so much fun here kwenye show la kibabe The Playlist. We having Chidi Benz, tunamaliza maliza hivi. Eyo Chidi Chuma ndio hapo imetoka. Huko na Rayvanny, Raymond. Tusikilizie chupa, labda mipango ya chupa nini. Story za mwisho hizi hapa, then uje kumaliza ngoma ya mwisho kwenye The Playlist.
Yeah.
Yeah. So mipango imekaa vipi?
Chupa nafikiri kama baada ya 2 weeks hivi itakuwa sawa.
Yeah.
Ya namsubiri Bostare kutoka Marekani, nafikiri yeye ndo ataweza kuniambia kwamba lini na saa ngapi tunaweza tunaenda kwenda kumaliza.
Yeah.
So maybe after 2 weeks hivi itakuwa ready.
Yeah.
Yeah. Alafu nilikuwa nafikiria nimebakiza ngoma ngapi kwanza?
Ngoma moja ya mwisho ndo tunamaliza nayo hapa.
Yeah, nilikuwa na discuss na bosi hapa. Kuna some changes kidogo, nataka nichague wimbo wa mdogo wangu Heli au bwana Heli Samil au untouchable kabisa, the Babylon Busy.
Yeah. Yeah. Babylon Busy.
Lakini kuna wimbo mmoja nafikiri jina lake limenitoka, umeelewa?
Yeah.
Sijui kama yani
Mr. Blue ngoma gani? Kuna The Way I Am.
The Way I Am.
Yes. So hizo.
Sio The Way I Am. Nyingine inakuja ipi?
Ya long time sio? Ilikuwa ni ya zamani fulani.
Sio long time sana. Sio long time sana.
Hivi juzi juzi.
Acha tabasamu nyuma sasa, tabasamu.
Nyuma ya Tabasamu. Nyuma ya Tabasamu kulikuwa kuna ngoma gani? Baada ya Tabasamu ilikuwa Tuko Pamoja, ya?
Nyuma tabasamu pale. Anyway, tupige ngoma tena, ni mboga tisa tu.
Mboga tisa. All right.
Kwa sababu kwa mkwaju wa sasa hivi na ukubali ni mboga tisa.
Mboga tisa ya Blue.
Yeah.
All right. E bana Chidi, nashukuru kwa time yako kudondoka kwenye show la kibabe The Playlist.
Nafikiri nitaongea naye kabisa nimwambie tupige remix ya mboga tisa.
Oh yeah, itakuwa kali sana.
Mimi nakuja na mboga mbili naongezea.
Itakuwa kali sana. E bana, we having so much, tumekuwa na moment kali sana leo kwenye show la kibabe The Playlist.
Having so, yeah, funny.
Chidi Benz amebonyeza ngoma tano unazikubali. So kama vipi tukutane next week. Next week nitakuwa niko likizo fulani hivi, so but I'll be back.
Kwa hiyo ngoma ya kabisa ndio ya mwisho.
Hii ndio ya mwisho, ndio tuna sign out hivyo.
Sasa bosi unaona sasa ngoma itambaye itakuwa haisikiki.
Ngoma itambae. Tufanyaje sasa?
Zigawanyishe, usikubali ngoma itambaye isisikike.
So
Mdogo wangu ana maneno, nikimwambia kwamba nilipiga verse moja na chorus, alafu baada ya hapo akaingia ngoma itambaye, atakuwa na maneno.
All right, all right, all right.
Yani tuna share kwa sababu we always and like that, unajua mimi to share.
Tufanye hivyo ya? All right.
Yeah.
Busy. Mboga saba umeniteka, makahaba na wacheka, kwenye mkataba na kuweka, kwenye mahaba na kuweka, napiga ibada usije lala kwenye mkeka. Kama vumba likikataa, ndumba litofaa, bila nyumba chumba kimoja utakaa, nguo za mitumba nauliza mchumba utavaa. Ya basi mororo, na kupenda na ngozi yako nyororo, kote unakwenda hata kwenye vigodoro, penzi lako limenifunga minyororo. Bas leo twende wapi? Nichukue bajaji nije kwenu Masaki, Twende Coco Beach ukale mishkaki au Zaramuni ukale ugali.